Kwamba mimi nimekosea wapi? Toba lazima ikuwe tabia ya muumini yeyote. Unapoenda mbele za Mungu, unafaa ukuwe mwepesi katika kutubu. Waambie Bwana ya kwamba nisamehe, ninatubu. Mahali popote nimeingia pasipo kujua, Bwana ninatubu. Mahali popote Bwana nimekukosea kwa matendo, kwa mawazo. Mimi kama binadamu huenda nimefikiria mambo mabaya maovu machoni pako, Bwana ninatubu. Lakini usiwe mtu wa kusema kwamba ninatubu, natubu, nafanya nini? Toba ndiyo njia ya kukuweka katika hali ya utakatifu ili ibada yako ikaweze kukubalika. Tunapofanya hapa ibada jinsi tulivyo, kanisa imejaa, ibada yetu haichukuliwi mzima mzima ya kwamba ibada ya Believe and Obey imekubalika. Hapana, bali ibada inayochukuliwa ni yako wewe kibinafsi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaitwa Believe and Obey. Hakuna huyo mtu, hayuko. Lakini inatakikana ninapoingia hapa ndani, ibada yangu kama Steve ikaweze kukubalika machoni pa Bwana, na itakubalika tu wakati nitakapozingatia njia inayostahili katika kwenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kulikuwa na watumishi wazuri wafalme, ambapo wakati walikuwa wanaangalia wanapata ya kwamba hapa nimeanguka, anarudi anatubu, anaambia Bwana nisamehe. Kwa sababu gani? Hataki kuondoka katika uweponi mwa Mungu, kwa sababu anajua kwamba anapoondoka katika uwepo wa Mungu, hapo na hapo anabaki kuwa mikebe, hatatumika. Kwa hivyo nataka asubuhi ya leo tunapoenda katika maombi ya asubuhi, jambo la kwanza kabisa tuende mbele za Mungu katika njia ya kujisafisha, ya kujitakasa. Tutubu, tuambie Bwana tutengenezwe, ili unapoenda katika zile vipengele zingine ambazo unataka kuwasilisha mbele za Mungu, uwe na uwepo ndani mwako tayari, uwe unaikaa katika ule uwepo. Usiharibu muda wako kunena na Mungu ilhali unajinenea we mwenyewe, unajiongelesha tu, kwa sababu ulikataa toba. Uko hapa na umebebana, uko hapa na bado hasira imekupanda tu, uko hapa tu na bado ni kujifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuingie katika kipindi cha worship.